Asanti sana ndugu yangu Mheshimiwa Moses Kiarie Badilisha. Vijana oye! Vijana oye! Watu wa Nyahururu oye! Ruiru oye! Watu wa Karau oye! Watu wa Gatundu oye! Watu wa Nakuru oye! Hata watu wa Samburu soba. Asante sana. Mimi nimefurahi sana. Kwanza nishukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kutufikisha hapa. Pili, nishukuru watu wa Nyahururu, mheshimiwa mama yao, kwa sababu ya kutukaribisha hapa Nyahururu. Na nishukuru timu zote ambazo zimejifikisha hapa leo na viongozi wetu, Mheshimiwa Badilisha, Mheshimiwa Methu, Mheshimiwa Spika wetu Waiganjo na viongozi hawa wote. Hii mpira leo tuko katika mwezi wa sita tangu tuanze. Hiyo miezi 6 vijana waliondokea mambo ya pombe. Ni kweli vijana ama si kweli? Hiyo miezi 6 hakuna maneno ya madawa. Ni kweli si kweli? Si mmefanya kazi mpaka kwa mtaa, wamesafisha mpaka masoko, wamesafisha mpaka mitaa, na tumedhihirisha ya kwamba vijana wetu wanaweza kuwa watu wa maana. Na mimi yangu ni kuahidi ya kwamba hii ni mwanzo tu, sawa sawa. Waswahili wanasema mwanzo wa goma ni lele, na hii tournament itakuwa inachezwa kila mwaka. Hii tournament vile Methu amesema, hakuna mtu ameulizwa kabila yako ni gani, wewe umetoka wapi. Tuko na watu hapa kutoka Kenya mzima, kwa sababu hapa niko na jamaa anaitwa huyu jamaa, hebu nimuonyeshe huyu jamaa Kagiri. Huyu ni MCA, huyu ni Mkikuyu. Ni MCA huko Samburu, si ni kweli? Sasa huyu ukisema Samburu si Kenya, huyu unataka aende wapi? Si amekaribishwa huko Samburu? Si tuko na watu wa Western wako hapa Ruiru, tuko na Wakisii wako hapa Nakuru, si hata watu walikuwa wametoka Kenya mzima. Hiyo ndio Kenya tunataka, sawa sawa. Vijana, tusikubali maneno ya ukabila. Ukisikia mtu anakuambia kabila, umwambie mambo ya vijana, hatujui makabila. Niguo ya ndoitu. Ni kweli ama si kweli? Unajua hii maneno ya vijana na shida zetu, maneno ya njaa, maneno ya ukosefu wa kazi, haijui kabila hili ala kabila ile, sawa sawa. Na unajua next week tuko na semi final ingine huko katika upande wa Nyeri, ndio hasa watu wa Ruiru wajue watamenyana na nani. Na pia tuko na ile Rorere Community Shield, tuko na semi final ingine pia huko, ndio wale wameshinda leo watu wa Nakuru wajue ni nani wanacheza. Lakini nataka kuambia kwanza wa vijana wa Gatundu North, uko wapi vijana wa Gatundu North? Unajua mtu wote tumesema ile Community Shield iishie hapo, lakini nimesema hata namba 3 ya hiyo itakuwa huko, kwa hiyo utaelewa. Sawa sawa. Hata nyinyi mmejaribu. Na niseme kila mtu leo ni mshindi. Sawa sawa. Vile vijana tulikubaliana tukiwa huko Kinoru, tukianza ya kwamba yule ameshinda, yule ameshindwa, yule ataenda nyumbani na pesa, kila mtu ajisikie ni mshindi. Hapo ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Na gavana na viongozi wote, niseme tafadhali, mimi naomba hao viongozi washikilie vijana, ni sawa? Na tuko, kama ni MCA, leta tournament kwa ward yako. Kama ni mbunge, leta tournament kwa constituency yako. Kama ni governor na senator na women rep, walete katika county. Hii kazi si ya mtu mmoja, sawa sawa? Vijana tumesikizana? Tumesikizana? Na msisahau hii pia sio maneno ya eneo moja. Leo hii tuko hapa. Hii tournament upande wa Mount Kenya tulikuwa na kaunti 11. Kaunti ya Isiolo, kaunti ya Nakuru, kaunti ya Laikipia, kaunti ya Embu, ya Meru, ya Tharaka Nithi, ya Nyandarua, ya Kirinyaga, ya Nyeri, ya Murang'a na ya Kiambu. Tulipo hapa leo, huko upande wa magharibi, trials yao inaendelea leo katika kaunti ya Nyamira, kaunti ya Kisii, kaunti ya Homa Bay, kaunti ya Kisumu, Kaunti ya Migori, kaunti ya Siaya, kaunti ya Busia, kaunti ya Kakamega, kaunti ya Vihiga, kaunti ya Bungoma na kaunti ya Trans Nzoia. Kwa hivyo hii maneno yetu ni ya Kenya yote na ni ya kuunganisha Kenya mzima, na kwa sababu mwaka huu, mwaka wa 2024, hatuwezi kuwa na ujinga ambao tulikuwa nayo ya ukabila miaka 50. Sawa sawa. Tuko hapa katika vijiji, tuko na kijiji kutoka Gatundu. Si wana kijiji wa Gatundu wametembea kijiji kingine inaitwa Nyahururu. Tuko na wana kijiji kutoka Nakuru, si wako hapa? Tunasema kijiji ni kitu kizuri, lakini mtu ambaye anaweka kijiji mbele ya taifa ni mjinga ya mwisho. Sawa sawa. Kwa hivyo tuungane pamoja na tafadhali tufocus na mambo ya kazi. Sawa sawa. Ujinga ya kuturudisha nyuma tukatae. Sawa sawa. Mambo ambayo tunataka ni kufanya mambo kama hayo, na tumetengeneza hii tournament ndio tulete vijana pamoja. Sawa sawa. Mimi wacha nizidi kutoa zaidi ya hapo, niseme hata nyinyi mmejaribu, na sijui kama wachezaji mmefurahia nyinyi mashabiki, sijui kama tuwapatie soda ya leo. Tuachie soda, tuachie soda ya leo. Nicheze kama mimi, na niwakumbushe katika finals ambayo utakuwa nayo huko Kirigiti, mshindi watu wa Ruiru, kama mtakuwa na bahati, milioni 5. Namba 2 milioni 3. Namba 3, na nataka hiyo watu wa Ol Kalou, tafadhali, tafadhali, hiyo milioni 1 isiwapotee. Sawa sawa. Na milioni 1. Na hii ingine ya community number 1 ni 500,000, lakini kwa sababu naona hata wamejaribu, wale watakuwa namba 2 tuwapatie pia kakitu, sawa sawa, kama 300 hapo, sawa sawa. Na namba 3 upatie nini. Na msisahau timu zote 66 ambazo zilicheza hapa, siku ya final mtakuja kule Kirigiti na kila timu itaenda nyumbani na shilingi 100,100. Timu zote 66, sawa sawa. Si hapo ni sawa? Si hapo ni sawa? Haya, wapi captain wa Ruiru? Kuja hapa. Haya. Karibu sana. Chairman wa Ol Kalou wako wapi? Captain wa Ol Kalou. Haya, wapi captain wa Nakuru East? Lakini Nakuru East hawa watu wataona Mungu na macho kweli? Yaani hamuna wivu, mnaona vijana wangu wa Gatundu mko wako hapa mnapiga bao saba. Niliona ya makiona Ngai na maitho hapa. Ona mutingĩnjonokera bao mũgwanja. Shindwe. Haya, wapi watu wa Gatundu? Captain Gatundu. Haya. Sasa vijana wa Ruiru, unajua pesa yenu at least hapa mko na milioni 3, si ndio? Mnachezea milioni nyingine 2 pale kwa final. Sasa nyinyi ndio mfike nyumbani vizuri. Coaches wapi captain?
Niko hapa hivi.
Hii ni 25,000 ya kupeleka vijana. Wakae vizuri.
Chonjo chonjo.
Wapi watu wa Ol Kalou? Captain Ol Kalou. Aha. Haya, Ol Kalou pia 25,000 hii ni yao. Na waweza kunini. Haya, timu ya Gatundu, wapi Gatundu? Haya. Gatundu ndio hii pia, muone nyumbani vizuri. Poleni sana, mununue ile Vicks ya kujisugua 25,000. Pole sana. Wapi Nakuru East? Hata kama nyinyi sio watu wa Mungu, hata kama hamuna heshima na mimi kuja kupiga timu yangu bao 7, hata nyinyi mfike Nakuru na hii 25,000. Sawa sawa. Aloito naguo. Wapi referee? Wapi malifari? Wapi referee? Haya, referee tutaonana huko nyuma. Ah, sawa, tutaonana huko. Wacha tuwape break tu. Sasa, aloito naguo twarekanĩra. Andũ aitũ twarekanĩra. Andũ aitũ twaiguithania. Nĩtwaiguithania.
Na niĩ andũ a Nyahururu na haraka ndĩrakoma gũkũ nginya rũciũ nĩguo nĩgetha tũcire nginya rũciũ nĩguo na tũtindanie nginya rũciũ. Ngai twamũrathime na mwĩke wega. Asante sana.